Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini yako.
Sana kupata faida kupitia Rais TV. Jaribu sana kusubscribe na kushare na kulike ili uendelee mashallah kuchuma chuma vitu vingi.
Nafikiri ametoa njia namna tukafanya ili dawa iendelee. Nafikiri ni Sheikhe Juma na yeye atoe na yeye muonyo wake, alafu atakayefuata tena naye atatoa tufanye kitu gani dawa iendelee. Sheikh Jabbar naye ataingia ndani na Sheikh Mendi na yeye ataingia ndani, watoe mchango wao dawa ili iendelee, tufanye nini? Tafadhali.
Naam. Jazakumullah khair. Naam, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallama. Naam, ikhwana ahbabi, ndugu zangu wapenzi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, masheikh zangu mmefadhilika pia na nyote kwa jumla. Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'al hazana idha shi'ta sahla. Bila shaka kwanza shukurani za dhati ni zake Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa kweli tunawapongeza wale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwajalia akawapa ilhamu ya kufikiria jambo hili. Kwa kweli Allah awazidishie katika mizani ya sanati yaum al-qiyama. Kwa kweli ni jambo unaona kama ni jambo la muhimu sana ambalo baadhi ya adhani zetu nafikiri lilikuwa ni kama hatutarajii tena. Katika adhani tulikuwa tutarajii kama panaweza kuwa kitu kama hichi cha ghafla kwa mara moja. Kwa kweli Mwenyezi Mungu awalipe khairi wote ambao walitafakuri hali hii wakatathmini hali hii. Mungu awalipe wallahi na awazidishie. Unajua kwenye kufikiri kila siku panakujaga natija. Hii tu fikra tu italeta natija insha Allah taala. Kufikiri tu Mwenyezi Mungu ataleta result insha Allah taala. Na sawa, swali ambalo lipo katika ukumbi, tufanye nini kutaka dawa yetu iendelee kama ilivyokuwa? Kama ilivyokuwa. Haitakuwa kama ilivyokuwa. Kama ilivyokuwa hapana. Anavyosema Mtume sallama fi maana alhadith, anasema haiji zamani ila itakayokuja itakuwa ashad min. Kwa hiyo ile zamani ambayo Shekhe Mungu amuhifadhi ametutathminia hapa, ile epoke ile sio hii. Tutakwenda na zama ambayo tuko nayo, lakini kwa mfumo huyo inshallah, lakini kwa hali ambayo tuko ndani. Kama leo tunaweza kuwa mtoto, yani mtoto wa materner, mtoto wa materner anakaa nyumbani kwa mwaka mzima, iko anasomeshwa na mwalimu wake wa maternelle anil bu'd, yani online. Unasemaje? Yani tulikaa kipindi cha mwaka mzima, miaka miwili, watoto wa maternelle wanasoma an bu'd, yani kwa mtandao online. Yani wametoka kuwa kitu kingine. Mtoto mdogo anachezesha jihaz zaidi hata ya baba. Mtoto mdogo wa maternelle simu anaizungurusha, anaingia hata nafasi baba haujui. Ameelimika, ameerevuka sababu ya hali imemuelimisha. Ndugu zangu, anasoma an bu'd kwenye mtandao. Kwa hiyo mi inshallah naunga inshallah, lakini hatutakuwa kama kule, hapana. Lakini twende na hali ambayo itakuwa ni hali na kwenda sambamba na hali zetu. Naam, takaddama alalam. Naam, ulimwengu umekwisha, umekwenda mbali kama shekhe anavyozungumza. Naam. Bila shaka hilo ni kama vile nukta intilaq ya nukta, note bien, hiyo tuiweke kwenye alama ya nyekundu. Inshallah tunataka inshallah muamko bila shaka mafishkali wanasikia na wanasikia tu.
Nafikiri kile kimeisha.
Naam. Twende tu inshallah. Almuhimu Jambo kitu kiwepo inshallah, kundi liwepo, harakati ziwepo kama zinavyohitajika. Ndugu zangu, lipi tulifanye? Kwanza inshallah taala ni watu kutathmini, kujua wapi palikuwa tatizo, wapi penye ubovu, wapi penye makosa, ni wapi tulikosea. Tutakapotambua inshallah tutaganga tatizo, alafu tutakuwa na mwamko. Lakini usilonta tutakuwa hatujui wapi ambapo tulikwama na wapi ambapo pana tatizo, ni vigumu kusema tufanye nini tupate solution ya tatizo. Inshallah tutakapokuwa tumejua tatizo, tukalifanyia nini tathmini, tukalitafakuru vizuri, inshallah tukalisahihisha tatizo hili, bila shaka tutapata solution ya tatizo inshallah, na dawa itakuwa itasimama tena kama tunavyo kwa hali ambayo tuko nayo biidhnillah. Jambo lingine wanazungumza wa usuliyin, wanasema ya kuwa ma la yudriku kullu la yutraku kullu, yani kile ambacho hatuwezi kudiriki chote basi tusikiachi chote, hatusikiachi, lakini kiwepo, lakini hatuwezi kukikimili chote, chote kimeshindikana, lakini tusiachi kabisa kadiri ya hali itakavyokuwa. Ndugu zangu, hii itakuwa ni moja mwa kupata ufanisi wa vipi tutaamsha harakati zetu hizi za da'wa tena kama zilivyokutwa. Ndugu zangu, naam, tusikae tu tunataka zile nukta zote mpaka zikamilike. Hazikamilika tuache? Hatuache. Tuchukue ambazo zenye zipo, kile kidogo ambacho kiko, lakini tusiache moja kwa moja. Ndio maana wakasema kile ambacho hauwezi kudiriki chote usikiache chote. Ndugu zangu, hiyo ni katika nukta inshallah ambayo na mimi napenda nikumbushie inshallah. Kama nilivyotanguliza mwanzo, naam, twende na hali ambayo tuko nayo kwa taisiri, yani kwa kurahisisha hali. Twende na hali ambayo tuko nayo taisiri, kwa kurahisishiana. Kama Shekhe Mungu amuhifadhi amezungumza mambo mengi, amesema mambo mazuri ya muhimu kwa kuna sekta nyingi sasa, kuna upayote wingi sasa, kuna wingi haka na haka na haka, watu wamesambaratika katika vitu vingi vyote vya kheri. Sasa inabidi kutizama inshallah huyu umoja utakapokuwa inshallah wa da'wa tena kuamka, bila shaka tutakuwa tuko na patakuwa pako China, yani pako asas, pako asas, kuna asli ambayo watu watakuwa wanarejelea, wanarudilia, na tutakuwa tunajua yani katika program kwa mambo yote, program zote zitakavyokuwa zinakwenda, tunakuwa tunajua taratibu zitakavyokuwa baada ya kurekebesha haya matatizo ambayo yalitukumba inshallah mpaka kusimamisha harakati hizi. Lakini harakati hizi kwa kweli zilikuwa hazina budi kuendelea kwa sababu ni asili kitu kilikutwa kwa kweli katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu awalipe kheri wote ambao walijumbia jambo hili kwa kweli toka zama hizo na hadi leo bado wako ndugu zangu, na bila shaka na kuna ziada tena ambayo ndugu zangu imeongezeka katika nchi yetu, katika nchi yetu au katika kundi letu hili inshallah, yani izdiadul ilm kaman, yani kuzidisha ujuzi. Hii tena inakuwa ni baraka, inakuwa ni khairi zaidi yani. Maana yake kupatia kutakuwa kukubwa kuliko nini? Kuliko kukosea. Na haya ni muhimu kwa kweli, tuna neema, sio tena kama zile. Mungu amuhifadhi shekhe wetu, anasema kule imani ilikuwa kali, lakini elimu hiyo ni tatizo lingine, inakuwa ni tatizo kwa sababu kuna vitu ambavyo vitakuwa na mgongano kwenye sheria kwa sababu ya elimu ndogo. Lakini kwa wakati huu alhamdulillah, mashallah, ujuzi umepanda kwa mashehe zetu mbalimbali. Waona kama jambo letu hili litakuwa na nini? Litakuwa na vigingi vigezo vikubwa sana ambavyo vitaifanya iwe nini? Iwe imara kwa nyanja zote, kwa sekta zote, kwa fununu zote, bila kubahatisha. Mnasemaje? Sio kubahatisha tena. Aliyokuwa anavaa suruali na kanzu alikuwa anamuona msura ya nyingine, lakini elimu haisemi hivyo. Baada ya Ya watu kuzidisha na kupanda elimu mbalimbali. Hii itakuwa kwa kweli ni fursa na itakuwa ni jambo la furaha pia katika nchi yetu, yani kupika fora au kuzidi zaidi. Kwa sababu ya nini? Ya ujuzi pia kuwa una nafasi yake katika mambo ya da'wa. Wallahi siendi mbali, Mwenyezi Mungu akuzidishieni kila la kheri na akubarikieni kwa kweli kwa fikra kama hii. Sote tuko tayari kwa kweli kwa yote ambayo yatakayekuwa yameazimiwa katika kundi letu hili la da'wat ila Allah fi Burundi. Barakallahu fikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, nimechukua nafasi ya ustazi baada ya kuwa na shughuli zingine.